Leo imetimia, kwanza tumshukuru Mungu, leo tumeiona Jumanne ya 36, ni siku ya 261 katika mwaka. Tumesaliwa na siku 105 kumaliza mwaka, Septemba 17 mwaka 2024. Leo ni miaka 63 imepita tangu kuuawa kwa waziri mkuu wa zamani wa Uturuki anaitwa Adnan Menderes. Huyu bwana alizaliwa mwaka 1899 na akapata elimu ya taaluma ya sheria, lakini baadaye akajiunga na harakati za kisiasa bado akiwa kijana kabisa, na akashika hatamu mbalimbali za uongozi pale Uturuki. Sasa mwaka 1950 akawa waziri mkuu. Alikuwa akifuata siasa za sera za Kimarekani. Alituma vikosi vya kijeshi kushambulia Wakurdi wa nchi hiyo, swala ambalo liliwakasirisha sana wasomi na wanafikra wengi nchini Uturuki. 1957 alichaguliwa tena kuwa waziri mkuu wa Uturuki na kukandamiza maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu waliokuwa wakipinga utawala wake na kudai marekebisho ya kisiasa. Sasa ilipotimu mwaka 1960, yani miaka mitatu tu baada ya kuchaguliwa tena, akaondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi na akafikishwa mahakamani ambapo alihukumiwa kifo kwa kupatikana na hatia ya kuua wanafunzi wa vyuo vikuu, kukiuka katiba ya nchi na kuwa na mahusiano haramu. Sasa usiku wa kutekelezwa kwa hukumu yake ya kifo, alifanya jaribio la kujiua, yani kwamba anaelekea
Kuua.
kunyongwa, lakini yeye akataka kujiua mwenyewe.
Akaamua kujitoa uhai.
Akafanya jaribio la kutaka kujiua, lakini madaktari walimuwahi wakaokoa maisha yake.
Ili
Septemba 17 wakamnyonga akiwa na umri wa miaka 62.
kulikuwa kuna
Yaani kwamba unataka kujiua hivi, wanakuwa ya sikiliza bana, usijitoe uhai.
okay. Sasa tulia, huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu.
Wanakupiga sindano pale ya nini ya kukufanya ujisikie nafuu. Kama ulimenyeza sumu utapewa na maziwa, utatapika, sumu itatoka. Unapata nafuu. Ile unapata nafuu tu baada ya siku tatu. Unaambia sasa bwana ndio siku yako kunyonga leo.
Sasa
Wanakunyonga.
tuna kazi na wewe.
Usifanye kazi isiyokuhusu. Sawa bana. Sasa kwa kumaliza ni kwamba tarehe kama ya leo mwaka 1985, nadhani hapa wote tulikuwa tujazaliwa, majeshi ya Afrika Kusini yalivamia Angola na kuwasaka waasi waliokuwa wakipambana na utawala wa kibaguzi.
Yep.
Sawa eh? Majeshi hayo yalitumia risasi za mpira, bunduki na gesi ya kutoa machozi kupambana na waandamanaji. Mapambano hayo yalipelekea watu kupoteza maisha na wengine kuumia vibaya. Ni hayo tu kwa leo.
Hii ni Power Bank.